Tunamwita Bwana kwenye mateso, tunamwita Bwana. Bwana yeye ni msaada wetu, Bwana yeye ni uzima wetu, ni ngome imara, ni ngome imara. Bwana yeye ni msaada wetu.
Jina la Bwana Yesu lipewe sifa na kuendelea kutukuzwa milele yote. Bwana Yesu asifiwe sana, mpenzi msikilizaji wa Access FM Radio katika eneo ambalo upo na eneo ambalo umechagua utulivu sahihi kabisa. Ni kujuze tu kwamba ni sehemu sahihi. Sasa hivi kama umefungua redio yako, basi ni wakati muhimu wa kuweza kuhakikisha kwamba unaongeza sauti ya redio yako, kwa sababu ni mambo mazuri yanapatikana hapa. Nikukaribishe sana katika wakati huu ambapo dakika 11 zimetimilika ipasavyo toka pale imetimu saa 5 kamili za usiku. Mpenzi msikilizaji, ni wakati muhimu ambapo tunakutana mara zote kuweza kusikiliza ujumbe wa Mungu na kusudio halisi la sisi kuwepo duniani, tukifuata yale ambayo Mungu anahitaji kuweza tuweze kuyaishi na kuendeleza katika siku ambazo zinaendelea kujiri katika maisha yetu. Na leo tunakutana tena ni ndani ya kipindi cha Nguvu ya Ushuhuda, ambapo tupo na mtumishi wa Mungu Apostle Michael Mwalyaje kutoka pale kanisa la Mlima wa Majibu, ambaye leo ana ujumbe ambao Mungu ameendelea kusema naye, Mungu ameendelea kumsemesha kwa ajili ya kuendelea kusema na kanisa lake ili tuweze kuhakikisha kwamba tunajua kweli na kuendelea kuishi kweli ya Mungu kweli kweli. Ni kupitia 0768
0768 208 204.
208 204. Hiyo ni nambari ambayo unaweza ukaendelea kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi na ukamfikia moja kwa moja mtumishi wa Mungu Apostle Michael Mwalyaje, na wasaa utakapojiri wa kuweza kuendelea kupiga simu yako, basi itakuwa ni njema sana. Utakapopiga simu yako na utapata kuweza kusikilizwa na moja kwa moja utaweza kuombewa hapa hapa ikiwa kuna kitu ambacho kimegeuka kuwa shida kwenye maisha yako. Lakini pia kupitia nambari hiyo hiyo ya simu ambayo ni 0768 208 204 ni nambari ambayo ukisikia sauti ndani ya roho yako basi nakwambia toa sadaka yako, basi hakikisha unafanya hivyo kwa kuweza kutoa sadaka yako hapo ukiwa unasikia sauti ndani ya roho yako. Lakini pia wakati unatoa sadaka hiyo hakikisha kwamba sadaka hiyo unaizungumzia kitu. Usitoe kwa sababu tu unatakiwa uweze kutoa sadaka. Hapana, toa sadaka yako ukiwa una jambo na kusudi halisi ndani ya moyo wako kwamba unapaswa kuweza kufanya hivyo, na ukifanya hivyo unaisemea kwamba Mungu, kwa hiki ninachokutolea naomba unibariki hapa na hapa na hapa. Imeandikwa pia, nijaribuni kwa matoleo yenu muone kama sitawabariki. Tuna kila sababu ya kuendelea kung'ang'ania baraka za Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu Apostle Michael Mwalyaje.
Amen, amen. Mungu akubariki sana ndugu yangu Mwakasege. Mungu aendelee kukuinua zaidi.
Wengine wanataja magari,
Amina sana. Karibu sana wakati huu.
wengine wanataja mali za dunia,
Watanzania wako tayari, watu jirani, nchi jirani pia wako tayari, na wote kwa ujumla binadamu sasa hivi wako tayari kuhakikisha kwamba wanapata ujumbe wa Mungu kutoka kwako mtumishi wa Mungu Apostle Michael Mwalyaje.
wengine wanataja nyumba na farasi. Mimi nakutaja wewe, kimbilio langu Yesu, mimi nakutaja wewe, tumaini langu Baba.
Karibu sasa hivi useme na kanisa la Mungu.
Asante sana, nipende kukushukuru msikilizaji mpendwa mahali popote ulipo sasa hii kwa kuendelea kubaki pamoja nasi. Lakini siku ya leo Mungu amenituma niweze kuongea na wewe kwamba tuweze kukutoa kwenye tabu ulionayo. Unaweza kuandika ukasema ujumbe mfupi ukasema, nipe ruhusa, nahitaji ruhusa ya kutoka kwenye magonjwa niliyo nayo, ruhusa ya kutoka kwenye Ruhusa ya kutoka kwenye tabu ulionayo, kwenye kutokuajiriwa, unahitajika upate ruhusa, na Mungu ataenda kusaidia, na Mungu ataenda kutoa kwenye tabu ulionayo, na Mungu ataenda kutoa kwenye matatizo ulionayo.
Maisha haya, maisha haya ya dunia yaisha upepo, sitaona msaada wowote
Hata kama umekwama kwa namna gani, hata kama umekusema kwa namna gani, nataka nikwambie, andika ujumbe mfupi.
zaidi yako Mungu wangu.
Nataka ruhusa ya kutoka kwenye 1, 2, 3. Umeoneka ujumbe mfupi ukisema nipe ruhusa kutoka kwenye 1, 2, 3, na Bwana ataenda kusaidia na kukutoa kwenye tabu ulionayo. Kipindi hewani ni Nguvu ya Ushuhuda. Mimi ni Apostle Michael Mwalyaje wa Njia Panda Itende, Mlima wa Majibu. Umehangaika huku na huku, imeshindikana. Umepata tabu huku na huku, imeshindikana. Wamefanya mambo mengi juu ya maisha yako, imeshindikana. Nataka nikwambie, Jehova ninayemsema sahihi, tabu ulionayo, umekwama kwenye madeni maisha yako, umekwama kwenye magonjwa, Bwana amenituma juu ya maisha yako. Namba yetu ya simu ni 0768 208 200, 0768 208 204. Endelea kupiga simu, endelea kutuma ujumbe mfupi na Bwana atakusaidia. Asante sana Mama Bradi, na Mungu akubariki sana. Asante sana Ato, Mungu akubariki sana. Asante sana Mary Haonga, Mungu akubariki sana, nimepata meseji yako. Asante sana, unaendelea kupiga simu sahi. Mungu akubariki sana. Asante sana George Sunga, Mungu akubariki sana, nimepata meseji yako. Asante sana. Asante sana Vumi, Mungu akubariki sana, nimepata meseji yako. Asante sana 655, nimepata meseji yako. Mungu akubariki sana. Kipindi hewani ni Nguvu ya Ushuhuda. Mimi ni Apostle Michael Mwalyaje wa Njia Panda Itende, Mlima wa Majibu.
Tumaini langu ni wewe Baba, msaada wangu ni wewe Baba, sina mwingine tena zaidi yako, sina mwingine tena zaidi yako.
Andika ujumbe ukisema nipe ruhusa, nipe ruhusa. Yawezekana umekataliwa katika mazingira, ni kweli walikuteka. Umekaa katika mateka kwa muda mrefu, umekaa katika mateka ya magonjwa kwa muda mrefu, lakini ni wakati Bwana amenituma, amesema niende nikakukomboe, nikutoe mahali popote ulipotekwa.
Tumaini langu ni wewe Baba, msaada wangu ni wewe Baba, wewe ni tegemeo langu, wewe ni mwamba wangu Baba,
Umetekwa kwenye uchumi, Bwana amenituma kukuondoa kwenye mateka. Umetekwa katika mazingira ya ndoa yako, nataka nikwambie Bwana amenituma kukutoa kwenye mateka ulikotekwa.
nijapopita katika majaribu, nijapopita katika majaribu, msaada wangu upo kwako Yesu, msaada wangu upo kwako Baba, msaada wangu upo kwako,
Umetekwa katika mazingira ya maisha yako, Bwana amenituma juu ya maisha yako. Asante sana Bahati, nimepata meseji yako. Fika kesho Mlima wa Majibu, Bwana atakusaidia. Tunaenda kwenye msingi wa neno la Mungu ambao unapatikana katika kitabu cha Kutoka.
msaada wangu upo kwako Baba, Baba
Kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wa kwanza. Andika ujumbe mfupi, nipe ruhusa. Asante sana Boniface, Mungu akubariki sana. Asante sana Martha Richard, Mungu akubariki sana. Andika ujumbe mfupi ukisema nipe ruhusa. Umekataliwa, umepata shida, maisha yako yamekataliwa. Nataka nikwambie Jehova amenituma juu ya kazi yako. Jehova amenituma juu ya maisha yako. Jehova amenituma juu ya kila kitu unachokifanya. Bwana amenituma juu ya maisha yako. Namba yetu ya simu ni 0768 208 204. Kutoka sura ya 8 mstari wa kwanza, Biblia inasema Bwana akamwambia Musa,
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike mimi Bwana.
Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao
Kimbilia wewe Bwana, nisiaibike mimi Bwana.
ukamwambie Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia.
Wengine wanataja magari, wengine wanataja mali za dunia,
Bwana akamwambia Musa, nataka niongee na wewe unayenisikiliza saa hii.
wengine wanataja nyumba na farasi. Bwana,
Yawezekana umesikia habari za wana wa Israeli, na mwana wa Israeli wa sasa ni wewe ambaye naongea na wewe unasikia saa hii.
mimi nakutaja wewe, kimbilio langu Yesu, mimi nakutaja wewe, tumaini langu Baba.
Na Musa wa kipindi hiki ni mimi. Bwana amenituma juu ya kazi yako.
Kimbilia wewe Bwana,
Amenituma kwamba wote muweze kupata ruhusa. Wengi mumeweza kununua viwanja vyenu, lakini hamuwezi kukaa kwenye viwanja vyenu. Umefungua biashara yako, lakini bado haiendelei. Lakini Bwana amenituma juu ya maisha yako, ameniambia ya kwamba upewe ruhusa, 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 upewe ruhusa ya kuinuliwa, ruhusa ya kutoka kwenye tabu ulionayo, ruhusa ya kutoka kwenye shida ulionayo. Nataka nikwambie, umekaa muda mrefu bila kuajiriwa, umekaa muda mrefu bila kuweza kufikia mazingira malengo yako, lakini Bwana siku ya leo ameniambia kwamba niweze kudai ruhusa, kudai kwa wachawi waliologa watoto wako, kudai kwa tumbo yako ambayo imeweza kulogwa. Nataka nikwambie, yawezekana ni kweli muda mrefu umeendelea kuhangaika kila kuitwapo leo, lakini Bwana amenituma juu ya maisha yako. Bwana amenituma juu ya maisha yako. Andika ujumbe mfupi, inawezekana wewe unafungulia redio. Andika useme, nipe ruhusa, nataka nitoke katika 1 2 3. Umekwama kwenye madeni, umekwama kwenye ndoa yako. Nataka nikwambie, naendelea kusisitiza kwako, andika ukisema, nipe ruhusa, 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 ruhusa ya ndoa yako, ruhusa ya maisha yako. Andika ujumbe mfupi ukisema, nipe ruhusa. Ni kweli ruhusa yako imekataliwa, ni kweli ruhusa yako imekataliwa. Mpaka saa hii kwenye ndoa yako unajikuta hauwezi kuishi na mumeo kwa raha. Nataka nikwambie, kuna watu wengine wako kwenye ulevi, wamekaa ni muda mrefu kwenye ulevi, hakuna chochote wanachokifanya ndani ya maisha yao. Lakini Bwana amenituma siku ya leo niweze kudai ruhusa, ruhusa ya biashara, ruhusa ya maisha mazuri, ruhusa ya kutoka kwenye shida ulionayo, ruhusa ya kutoka kwenye kupoza, ruhusa ya kukataliwa. Nataka nikwambie, ni kweli wamekukatalia, lakini Jehova siku ya leo amesema nidai ruhusa, ruhusa ya kuinuliwa. Namba yetu ya simu ni 0768 208 204. Asante sana. 627. Mungu akubariki sana. Nimepata message yako.
Tumaini langu ni wewe,
Biblia inasema Bwana akamwambia Musa,
msaada wangu
baada ya kuingia kwa maombi, nikaona watu wengi wako kwenye shida, lakini Bwana akaweka silaha ndani ya kinywa changu, akaweka neema ndani yangu, akasema niende kuwafungua watu wa nyanda za juu kusini, akasema niende kusema na wewe. Ni kweli wameroga ndoa yako, ni kweli wameroga hata mazingira uchumi wako. Yeyote aliyeiroga biashara yako itarogwa ya kwao. Yeyote aliyeroga maisha yako ya kwao itaendelea kurudi nyuma. Ni kweli wamesababisha usiendelee, lakini nataka nikwambie, iko neema ya kinabii siku ya leo, iko neema ya kitume mahali hapa, iko neema ya kinabii wakati huu, iko inasema ya kwamba wape watu wangu ruhusa, wape watu wangu ruhusa. Watu wa Mbeya ni watu wangu, watu wa nyanda za juu kusini ni watu wangu. Bwana amenituma kwa ajili ya majibu yao. Bwana amenituma kwa ajili ya ndoa yangu. Bwana amenituma kwa ajili ya kazi yao. Lakini nataka nikwambie, umehangaika huku na huku, siku ya ruhusa ni siku ya kupata ruhusa. Ni kesho kuanzia saa 2 asubuhi nitakuwa moja kwa moja mlima majibu, nikikutoa kwenye taabu ulionayo.
Nimekukimbilia wewe Bwana,
Ruhusa ya maisha yako. Andika ujumbe mfupi ukisema nipe ruhusa.
nisiaibike mimi Bwana.
Ni kweli ruhusa yako imekataliwa, ni kweli ruhusa yako imekataliwa.
Nimekukimbilia wewe Bwana,
Mpaka saa hii kwenye ndoa yako unajikuta hauwezi kuishi na mumeo kwa raha.
nisiaibike mimi Bwana.
Nataka nikwambie, kuna watu wengine
Wengine wanataja magari,
wako kwenye ulevi, wamekaa ni muda mrefu kwenye ulevi, hakuna chochote wanachokifanya ndani ya maisha yao.
wengine wanataja mali zao,
Lakini Bwana amenituma siku ya leo niweze kudai ruhusa, ruhusa ya biashara, ruhusa ya maisha mazuri, ruhusa ya kutoka kwenye shida ulionayo, ruhusa ya kutoka kwenye kupoza, ruhusa ya kukataliwa.
Wengine wanataja nyumba na farasi,
Nataka nikwambie, ni kweli wamekukatalia, lakini Jehova siku ya leo amesema nidai ruhusa, ruhusa ya kuinuliwa. Namba yetu ya simu ni 0768 208 204. Asante sana. 627. Mungu akubariki sana. Tumepata meseji yako. Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, baada ya kuingia kwa maombi, nikaona watu wengi wako kwenye shida, lakini Bwana akaweka silaha ndani ya kinywa changu, akaweka neema ndani yangu, akasema niende kuwafungua watu wa nyanda za juu kusini, akasema niende kusema na wewe. Ni kweli wameroga ndoa yako, ni kweli wameroga hata mazingira ya uchumi wako. Yeyote aliyeiroga biashara yako itarogwa ya kwao. Yeyote aliyeroga maisha yako ya kwao itaendelea kurudi nyuma. Ni kweli wamesababisha usiendelee, lakini nataka nikwambie, iko neema ya kinabii siku ya leo, iko neema ya kitume mahali hapa, iko neema ya kinabii wakati huu, iko inasema ya kwamba wape watu wangu ruhusa, wape watu wangu ruhusa. Watu wa Mbeya ni watu wangu, watu wa nyanda za juu kusini ni watu wangu. Bwana amenituma kwa ajili ya majibu yao. Bwana amenituma kwa ajili ya ndoa yangu. Bwana amenituma kwa ajili ya kazi yao. Lakini nataka nikwambie, umehangaika huku na huku, siku ya ruhusa ni siku ya kupata ruhusa. Ni kesho kuanzia saa 2 asubuhi nitakuwa moja kwa moja mlima majibu, nikikutoa kwenye taabu ulionayo. Unajikuta unaota ndoto mbaya. Wakati mwingine unaota unaingiliwa na mwanaume, mwanaume mwenyewe mwingine hufahamu, aliyekulipia mahari hafanyi chochote. Ndio maana unaendelea kuhangaika, ndio maana unaendelea kupata shida, ndio maana unakuta unamchukia mumeo hata bila sababu. Lakini siku ya leo Bwana amenituma juu ya maisha yako ya kwamba uweze kupata ruhusa. Akubariki sana ndugu mtazamaji mpendwa wa kipindi cha Nguvu ya Ushuhuda. Umekitazama na kusikiliza. Wengi wamekaa katika mazingira ya magonjwa kwa sababu hawajapata ruhusa. Wengi wamekaa katika mazingira ya shida kwa sababu ya kutokupata ruhusa. Mahali popote unaponifuatilia, namba yetu ya simu ni 0768 208 204. Uweze kutosha tu, nipo kwa sababu Mungu amenipa mamlaka ya kuweza kutoa ruhusa. Hata kama wamekamata maisha yako miaka ni mengi sana, lakini Jehova amefika suluhisho la kuweza kukupatia ruhusa, ruhusa ya kibali, ruhusa ya kutoka kwenye magonjwa ulionayo, ruhusa ya kutoka kwenye tabu ulizonazo, ruhusa ya kutoka kwenye matatizo ulionayo. Hata kama wamekamata maisha yako, nataka nikwambie Jehova amenituma juu ya maisha yako kukusaidia na kutoa kwenye tabu ulionayo. Namba yetu ya simu ni 0768 208 204. Uwe na siku njema, Bwana akakupatia ruhusa katika jina la Yesu Kristo, amen.